Asante sana mtazamaji wa Costa TV ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa matangazo mpaka sasa, lakini mara hii tunakukaribisha tukiwa hapa mjini Dar es Salaam Tanzania, tukiwa tunatizama vipaji ambavyo viko katika taifa la Tanzania, vipaji ambavyo pengine Mheshimiwa Waziri wa Sayansi Teknolojia pia ataweza kufahamu kwamba kuna watu wapo mtaani wana vitu vikubwa sana ambavyo wanavifanya. Pengine hawa watu wangeshikwa mkono kidogo tu wangekuwa mainjinia wakubwa sana katika taifa la Tanzania. Leo tuko na mwinjinia ama Engineer Ibra kutoka hapa Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam. Tunazungumza naye, tunapiga story mbili tatu kuweza kujua vitu gani ambavyo anavifanya, lakini kwa mtasari tu amekuwa anatengeneza mabusta ya kisasa zaidi, lakini vile vile pia spika ambazo zinazoungua anazirejesha katika ubora, kamera ambazo zinapoteza quality anazirejesha pia katika ubora. Huyu inasadikika pia kuna wakati alishawahi kubuni mpaka kutengeneza redio, yani kuwa na frequency zake yeye mwenyewe. Asante sana. Mimi ni Generator Constantino Pius. Sasa moja kwa moja bila yana nikulete huku ndani. Shughuli ni watu na watu ndio sisi, kama vile ambavyo unatizama tunapiga story chache, lakini utaweza kupata kitu kizuri kabisa. Ndio bwana mzee Ibra, habari za kwako?
Nzuri sana, habari?
Mambo yakoje?
Safi sana.
Kwa faida ya watazamaji kupitia Costa TV leo tumefika hapa kuzungumza nawe mawili matatu. Hebu tuambie kwanza, kuna kitu gani ambacho hapa unakifanya umma uweze kutizama?
Mimi bwana nimebuni mradi wangu tu.
Kwa kwanza na majina yako kabisa.
Kwa jina naitwa Ibra Mkiria.
Ndio.
Mimi ninatengeneza amplifier. Natengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na electronics, vile vile na umeme. Huwa nimejikita kwenye nyanja hizo, hasa kwa vitu ambavyo vinakuwa vina shida kwenye marekebisho yake huwa natengeneza.
Ndio. Ndio.
Ukikuta amplifier imekufa, basi nione mimi na kutengenezea.
Naone.
Kwa mfano hiyo imekufa, alafu haina socket zake, kwa hiyo nabuni socket mbadala naweka. Kwa mfano hii ni socket nimebuni nimeweka kwenye hiyo ni Fidek 5,000 mpaka na zile za 7,000 na 12,000.
Ndio. Okay.
Zote hizo zinatengenezeka.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia socket nimeibuni na unaweza ukachomeka hizi nyaya sehemu zile zile ambazo ulitoa ile ya original, bado ikafunction, ikafanya vizuri, ikarudi katika hali yake ya kawaida.
Kafanya kazi. Ndio.
Umeme wa high low na nini ukafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nina uwezo wa kubuni circuit ya aina yote na nika replace kwenye ile circuit ambayo imekuwa imepata shida.
Labda una muda gani sasa katika kazi yako hii, pengine miaka mingapi umekuwa ukifanya shughuli hii?
Kazi hapa bwana nimeifanya katika maisha yangu yote.
Okay.
Lakini nimeajiriwa nikafanya kazi miaka 20.
Ndio.
Lakini sasa vile nimeona nikae bila kufanya kazi sio sawa. Bado najiajiri mwenyewe, naona ni hobby, iko kwenye damu.
Okay.
Ya, na vijana wengi nimewazalisha kwa sababu wamekuwa wakijifunza kwangu na wako mitaani wanafanya kazi nzuri na wengine wameajiriwa.
Katika vitu ambavyo unavikumbuka mzee Ibra, labda uliwahi kuvifanya alafu watu wengine pia wakajivunia, mataifa mengine wakakuona wakajivunia wewe, unaweza kutukumbusha?
Mimi nimewahi kubuni amplifier.
Ndio.
Wakati amplifier hazikuwa zikiletwa hapa Tanzania miaka ya nyuma kabisa, kama miaka 25 hivi, niliweza kutengeneza amplifier yangu nikaandika Ibra, made in East Africa Tanzania, na nikauza sana. Niliziuza tu local. Local made, lakini nilikuwa watu walizipenda kwa sababu wakienda wakinunua booster za Wachina, zina enzi hizo walikuwa hawaja improve sana, zilikuwa zinasumbua mara kwa mara zinakatakata. Kwa hiyo mimi nikabuni namna ambayo naweza nikatengeneza ambayo inaendana na mazingira ya hapa Tanzania. Kwa hiyo nikatengeneza nikaweka vile ambavyo vinatakiwa ili iweze kukompensate shida ya hapa Tanzania, hasa umeme.
Nyinyi wanasayansi kama nyinyi, taifa linawatafuta. Pengine kitu gani ambacho unaweza ukaiomba serikali ama watu ambao wenye mkono mkubwa wa kiuchumi kuweza kuingilia kati kuinua vipaji kama hivi kwako wewe kukuwezesha pia?
Mimi binafsi niache kwanza upande wangu kwa wakati huu.
Ndio.
Nizungumzie kwa vijana ambao wanaanza kwenye fani za ufundi, yani engineering kwa ujumla.
No.
Watu hao huwa wanakuja hapa bado hawana mazoezi ya kutosha. Nakuta mtu haelewi hiki wala kile. Kwa hiyo naanza nao tena moja. Nawafundisha hii ni transistor, hii ni capacitor, inawekwa hivi, inachomewa hivi, polarity yake ni hii, pima hivi na nini. Hawajui kabisa. Na amemaliza na degree.
Okay.
Kwa hiyo naomba serikali iweze kuwekeza kwenye upande wa mazoezi zaidi kuliko theory.
Ambayo haitaweza kutusaidia Watanzania, hasa vijana wetu. Mimi mwenyewe kijana wangu amemaliza chuo kikuu, ana degree, ni engineer. Kwa hiyo ninaona kile ambacho kinatakiwa na waweze kuwa equipped, lazima wakae chini na watu ambao wana uwezo. Najua ufundi sio kusoma tu.
Ndio.
Ufundi lazima uwe na nature hiyo kwenye damu yako. Yaani lazima kuna watu wanazaliwa wanakuwa na kipaji.
Una kipaji.
Yes. Hicho ndicho hasa wanatakiwa wawe wanawajua watoto wa aina hiyo kabla hawajaenda mbali. Wawachunguze kuanzia shule ya msingi na anafanya nini yule mtoto. Wakisha baini zile character, wazilee sasa, wazipeleke kwenye engo inayotakiwa. Tutaweza kutoka kwenye shida ambayo Tanzania tunayo, kwa sababu hatuwezi kutegemea watu kutoka nje.
Ndio.
Watanzania ni binadamu kama wengine. Tuna uwezo wa kutengeneza kitu chochote, hata kama ni Ulaya, kilichotengenezwa huko tunaweza kutengeneza huko.
Kwa hiyo we tuseme ulianzia utotoni kufanya haya, kwamba ulipokuwa mdogo tu kwamba tayari.
Swala ni mazingira. Hivi vitu mimi hivi vitu baba alinipiga wakati nimefungua redio yake.
Okay.
Babangu alikuwa hakimu, alinunua redio miaka ya nyuma sana. Sasa yeye alikuwa akija kutoka kazini anafungulia redio yake. Lakini siku hiyo nikaenda nikaifungua ndani. Nasema nataka niangalie ni nini kinaongea ndani humu. Wao watu wamejificha wapi? Nikaifungua. Sasa bana, wakati sijatoka pale chumbani kwao pale, mama nikasikia anaingia, nikakimbia. Sasa sikurudishia.
Okay.
Ni wakati huo nilikuwa sijaenda hata nasari mimi, nilikuwa bado mdogo sana. Sasa akaja akauliza, hii redio yangu nani ameishika, ameifungua fungua? Mama akasema lakini nimemuona mtoto fulani hivi anatoka hapa. Basi bwana alinipiga, alinichapa bwana, hata nilikuwa sina suruali kwa sababu nilikuwa kadogo. Alinichapa mpaka nikashindwa kukaa kwenye kiti. Nikawa siwezi kukaa kwa sababu ya uvimbe matakoni.
Bwana.
Lakini hakujua kipaji kilichokuwa ndani yangu. Kwa hiyo watoto wanaweza kutambulika wakati wakiwa wadogo kabisa. Kwa hiyo nilichokuwa natafuta, angeniuliza ulikuwa unatafuta nini huko, ningemueleza vizuri sana. Na nilikuwa na uwezo wa kuirudishia, ila niliogopa mama aliingia nikakimbia. Kwa hiyo lakini baadaye
Ulikuwa umemkwaza yeye baadaye.
baadaye sasa nimeendelea, nimefanya, nikashangaa nafanya masomo hayo nafanya vizuri, nikashangaa nimeshaingia kwenye nyanja ya ufundi. Kwa hiyo mpaka sasa maisha yangu kwa kweli nashukuru Mungu sana. Nimepata kitu ambacho ninacho kinaweza kunibeba mpaka napokufa.
Namba zako za simu kwa mtu ambaye anakutafuta kwa taratibu,
Simu kwa wale ambao wana shida ya mabusa yamewaharibikia,
au wale ambao watahitaji kukusapoti zaidi.
ya vitu vya muziki, wana shida na umeme, wanaweza kuniona.
Ndio.
Namba yangu ni 06 na ni 0786 05 3816.
Rudia tena kwa taratibu kabisa.
0786
0786 05 38 16.
05 38 16. Basi ukipiga utanikuta.
Basi tunakushukuru sana Mzee Ibra.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mambo ya studio, kama una shida na studio, vyombo vya studio, unataka uweke vipi sauti, unataka soundproof, unataka ni kurekebishie labda ni makanisani, unataka sauti yako isikike vipi, ni mpangilio wa vyombo, vitu kama hivyo.
Ndio.
Bado tunaweza tukadesign tukatengeneza kulingana na mahitaji yako.
Mahitaji yako.
Karibu sana.
Nikushukuru sana Mzee Ibra.
Asante sana.
Bwana, kutoka hapa Mbezi Beach Dar es Salaam, chini ya Mzee Ibra hapa, mwenye talent ya hali ya juu. Kuna wakati pia wazungu kadhaa pia kama nilivyokueleza alikuwa anafanya kazi nao, yani wao walikuwa wanamtegemea kwa akili yake tu, brain yake kubwa sana ambayo iko hapa Tanzania. Siku ingine ni hapa Mbezi Beach Jogoo. Mimi ni ripota wako Constantino Pius kupitia Costa TV. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.